Awamu ya 131 ya maonesho ya uuzaji na uagizaji wa bidhaa ya China yanayojulikana kama Canton Fair yaliyofanyika katika mtandao wa internet kutokana na janga la COVID-19 yamefungwa huko Guangzhou, kusini mwa China na kuweka rekodi mpya katika idadi ya bidhaa zilizoonyeshwa. Awamu hii ya maonesho imeshirikisha makampuni zaidi ya 25.5,000 kutoka ndani na nje ya China, huku bidhaa zaidi ya milioni 3 zikionyeshwa zikiwa ni pamoja na bidhaa mpya 95,000. Zakia Peng ana simulizi zaidi.
Maonyesho ya Canton yaliyomalizika hivi karibuni yameonyesha maendeleo ya kasi ya uchumi na kidijitali wa China kupitia maonyesho katika mtandao wa internet. Maonyesho hayo yaliyofanyika kati ya Aprili 15 hadi 24 kupitia mtandao wa internet kutokana na janga la COVID-19 yaliandikisha wanunuzi 536,000 kutoka nchi na sehemu 228 duniani na kuweka rekodi ya juu. Karibu kampuni 25,500 zimeshiriki kwenye maonyesho na kuleta bidhaa zaidi ya milioni 3 na zaidi ya bidhaa mpya 950,000 zilizovutia karibu watazamaji milioni 10 kwenye mtandao. Maelfu ya watu walipita katika mitandao na mawasiliano ya mtandaoni yaliyofanyika kwa urahisi, ikiwa ni kutokana na maboresho ya ngazi ya kidijitali ya maonyesho hayo. Kampuni kubwa ya teknolojia ya China, Tencent, ilitoa uungaji mkono wa kiteknolojia katika maonyesho hayo. Kwa mujibu wa mafundi wa Tencent, maonyesho ya mwaka huu yameshuhudia jukwaa imara, uwezo mkubwa na maingiliano tovuti ikilinganishwa na maonyesho yaliyopita. Aina mpya za bidhaa mpya zenye utaaluma na uvumbuzi za kampuni za teknolojia ya juu na alama mpya kwa ajili ya bidhaa za kijani na zenye uchafuzi mdogo ziliwasaidia wateja kupata kwa uhakika kile wanachohitaji, jambo lililoinua ufanisi. Kampuni nyingi zilizoshiriki katika awamu nyingi za maonyesho hayo ya mtandaoni zimepata uzoefu mzuri katika kuwasilisha bidhaa zao na kuvutia wateja zaidi. Kwa mujibu wa kampuni ya kutengeneza vifaa vya uhalisia pepe VR iliyoshiriki kwenye maonyesho hayo Jumapili, maonyesho hayo ya siku 10 yalivutia zaidi ya watazamaji 4,000 huku maswali yakizidi 200 na mauzo yanayotarajiwa kufikiwa yamefika dola za Kimarekani 400,600.